Sema Bwana nikumbuke leo.
Bwana nikumbuke leo.
Sema Bwana nikumbuke leo.
Bwana nikumbuke leo.
Wakati Bwana alimkumbuka Sara, alimbariki na mtoto. Hata wewe Mungu akubariki kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati Mungu alimkumbuka Joseph, alimtoa katika gereza.
Yes. Yes.
Hata wewe uondolewe kwa hiyo gereza kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo gereza ya magonjwa, Bwana akuondoe hapo.
Yes.
Hiyo gereza ya vita, left, right, center, Bwana akuondoe hapo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
To be remembered is to be transformed to a new life. To be remembered, it is to be transformed to a new life. It is to be transformed to a new life. Unasemanga maisha yangu, sipendi maisha yangu. Unasemanga, oh, Bwana nitajirishe, Bwana nipe pesa, Bwana niinue, Bwana nifanyie, nifanyie. It is when God has remembered you. That new life that you are looking, it comes from God. It does not come from men. Even mimi pastor siwezi nikabadilisha maisha yako, lakini Mungu ndiye anaweza akakubadilisha. Na ili Mungu abadilishe maisha yako, kuna vitu Mungu anahitaji ndani yako. Kuna vitu anataka aanze kuona ukifanya. Anataka aone ya kwamba ukiwa committed. Anataka aone unamaanisha kile unasema. Anataka anaona mtu ambaye ako straightforward na mambo yake. Kisha akiona mtu kama huyo, anaendanga na mtoa katikati ya watu, kisha anamtengeneza. Kwa kutengenezwa lazima uteseke. Bwana asifiwe. God cannot take you out. Akuchukue tu kwa watu alafu akose kukutengeneza. Lazima atakutengeneza, akutengeneze, akutengeneze, ukuwe kiumbe kipya. Ile siku atakuachilia kwa watu, kila mtu atatamani kukaa na wewe, kila mtu atatamani kukusikia. Ni kwa sababu gani? Mungu alikukumbuka naye akabadilisha maisha yako. Wakati alikumbuka wana wa Israeli, naye akamwambia Musa, akamwongelesha Musa akiwa kwa Mount Sinai, akamwambia enda, nimesikia kilio ya watu wangu, nataka uende wakomboe, uwatoe katika hiyo mji wa utumwa, uwapeleke kwa ile mahali nitakuambia. Naye Musa naye akasikia akaenda, kisha wale wakaenda wakakombolewa. Nasema hata wewe leo Mungu asikie maombi yako.
Amen.
Kile umekuwa ukiomba, Bwana asikie kuanzia leo.
Yes. Oh yes.
Bwana asikie maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. May the Lord hear your groaning.
Yes.
And may the Lord hear your groaning in the mighty name of Jesus and answer your prayer.
Yes.
And no matter what you are going through, I decree and I declare that the God of 11th hour, and the God of 11th hour, and to change your life, and the God of 11th hour, and to transform your life, and the God of 11th hour, and to do something good in your life in the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Hii mwezi tumeingia ni ile mwezi Mungu alikumbuka wana wa Israeli, ni ile mwezi Mungu alifanya mambo makubwa, ni ile mwezi Mungu aliweka njia ikaonekana kwa bahari.
Oh
Nasema Bwana akutoe hapo mahali umekaa miaka nenda miaka rudi.
yes.
Bwana abadilishe maisha yako, hizo vidonda zitoke kwa moyo, hizo kilio iondoke kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
It is your time to be remembered in the month of November. It is your time to be remembered in the name of Jesus. Sema Bwana ni wakati wangu,
Bwana ni wakati wangu, ikiwezekana unikumbuke, ikiwezekana unikumbuke, na ukinikumbuka usiniwache jinsi nilivyo.
ikiwezekana unikumbuke, ikiwezekana unikumbuke, na ukinikumbuka usiniache jinsi nilivyo. Fanya jambo, fanya jambo, do something Lord.
Fanya jambo, fanya jambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Do something, do something. Desire to be remembered. Tamani sana ukumbukwe, tamani sana